Ya Bwana kutoka kanisa la Pefa Kihanama, mlima wa Sayuni. Ewe ndugu yangu, twende kwake Yesu tupate wokovu, maana Bwana Yesu anaokoa si kwa upanga wala mikuki.
Katika ndoa zetu, tunaomba amani, amani itawale. Tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, amani itawale. Tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, amani itawale. Katika nchi yetu, katika ndoa zetu.
Akasogea pole pole, akajisogeza pole pole, akasogea yaya pole pole, mama hakuangalia watu, mama alimwangalia Yesu. Oh, mama hakuangalia watu, mama alimwangalia Yesu, akasema leo ni leo, leo ni leo. Akasema namtaka Yesu anisaidie. Akasogea akaligusa pindo la Yesu, akasogea aligusa pindo la mwanaume, akasogea akaligusa pindo la mwamba, akasogea akaligusa pindo la vazi la Yesu. Shida ilikwisha mara ile, mara ile, damu ilikoma pale pale. Shida ilikwisha mara ile, mara ile, damu ilikoma pale pale. Bwana akasema ndio, ndio. Mungu akasema ndio. Wasiwasi, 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 wasiwasi. Bwana, Bwana, Bwana. Mungu, wasiwasi, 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 wasiwasi. Haijalishi una mambo mangapi.
Baba wa mbinguni, mfalme uishiye milele, pokea sifa na shukrani, kwa maana wewe ni Bwana uwezaye kuabudiwa na kupewa sifa. Tunakushukuru sana kwa kutupeni kibali kuweza kuwepo mahali hapa. Ni wewe tu umepachagua ili tuweze kukusanyika mahali hapa. Ni wakati ambapo sasa tumeweza kuutumia kwa kutoa matoleo ili ibada ipate kukamilika. Ulisema mkanijaribu muone kama sitafungua madirisha mbinguni na kuzimwaga baraka nyingi hata mkose nafasi pa kuziweka baraka hizo. Nasi tunafurahia baraka. Ninang'oa kila pando alilolipanda Ibilisi, ninang'oa kila pando ambalo yule mwovu analipanda. Baba, nakuomba tupate kubarikiwa katika mashamba yetu, tupate kubarikiwa katika uzao wetu, tupate kubarikiwa katika mifugo yetu, tupate kubarikiwa katika biashara yetu, tupate kubarikiwa kila kazi tunazofanya kupitia mikono yetu. Baba, tubarikiwe. Ninakataa kila mipango ya Ibilisi na kampeni zake zote zishindwe kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Katika jina la Yesu.
Ninaomba nikiamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen.
Amina.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Nataka niseme na watu walioko hapa na watu walioko majumbani pia. Ili mwisho tutakuwa na uponyaji. Lazima tunapomhubiri Yesu Kristo, tunapohubiri uweza wake, tunapohubiri jina lake, yeye ni mponyaji, yeye ni Mwokozi, yeye anaokoa. Tunapohubiri habari njema za kwake, yuko hapa kutusaidia. Na mimi nataka nimuombe Mungu kabla sijaendelea. Nimuombe Mungu sasa tuendelee, na uendelee kuketi hivyo hivyo unisikilize, kwa sababu leo ni siku njema sana na Mungu ana jambo na wewe, anataka akusaidie.
Anataka kutengeneze, anataka kubadilishe, anataka kuhudumie jioni ya leo. Tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya jioni ya pekee tena, ikiwa ni siku yetu ya pili ya mkutano huu, tukiwa kwenye viwanja vya kanisa la PEFA mahali hapa. Mungu uliye mtakatifu, tunakualika Bwana mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, wewe peke yako ni Mungu mwenye mamlaka. Nikualike jioni ya leo ninapotaka kusema na watu wako neno lako la uzima. Nikualike wewe na nguvu zako, nikualike wewe na uwezo wako, nikualike wewe na malaika zako, nikualike wewe Yesu na utendaji wako. Karibu kwenye viwanja hivi e Bwana, ukapata kujifunua kwa namna ya pekee, ukapata kujidhihirisha kwa namna ya ajabu. Roho Mtakatifu na kualika jioni ya leo, ukatamie viwanja hivi Bwana, ukatamie anga la mahali hapa ninapolileta neno lako la uzima e Bwana, jioni ya leo, acha likawe msaada, acha likawe baraka kwa watu wako, nao ushuke na kujifunua. Nguvu zako na uwezo wako uwe hapa, mamlaka yako iwe hapa, uwezo wako uwe hapa, utukufu wako uwe hapa.
Ule uwezo wa kuokoa, ule uwezo wa kuponya, ule uwezo wa kubadilisha, ule uwezo wa kugeuza, ule uwezo wa kuokoa.
Kugeuza,
Acha e Bwana ukapata kuweko hapa kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, na kwa moto wa Yesu Kristo. Uwezo wako Bwana utawale, nguvu
nguvu zako Bwana zitembee na utukufu wako utufunike na kutuatamia mahali hapa.
na na
Baba, asante kwa sababu jioni ya leo unakwenda kujitwalia utukufu. Jioni ya leo unakwenda kujitukuza katikati ya watu walioko hapa wanaosikia.
wanaosikia neno lako, na neno lako Bwana ulibariki, liwe baraka na liwe msaada kwa watu wako wote Baba.
Tunakubariki kwa sababu utasimama na kuwa pamoja nami mtumishi wako. Nimesimama sasa e Bwana, nitumie kama chombo, nitumie e Bwana kuyaleta mapenzi yako kwa watu wako e Bwana. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa sababu uko mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Jioni ya leo naomba uniongeze kidogo, maana kama umenibana hivi na natamani unipe mic ya mhubiri. Haleluya. Jioni ya leo nina ujumbe ambao nataka niulete kwako. Nina ujumbe unaosema mpate Yesu ili awe msaada kwenye maisha yako. Ujumbe wangu ni huo, tumpate Yesu ili awe msaada kwenye maisha yako. Ninaelewa watu wengi sana wanaishi duniani na wanapitia changamoto nyingi na mambo mengi mabaya na magumu. Wanapita kwenye wakati mzito, wanapita kwenye mateso, wanapita kwenye changamoto, wanapita kwenye mambo mengi mabaya kwenye maisha yao. Lengo na kwa sababu hawana Yesu Kristo kwenye maisha yao. Na mimi nimekuletea ujumbe ya kwamba mpate Yesu ili awe msaada kwenye maisha yako. Hapa duniani tunapoishi, mtu wa Mungu uliyeko hapa Ngara, tunapoishi hapa duniani lazima uwe na kitu cha kukusaidia. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba kuna kitu chochote ambacho wanadamu wanaweza kukitegemea, wanadamu wanaweza kukiendea, kitakachokuwa msaada na baraka kwenye maisha yao zaidi ya kumpata Yesu Kristo ili awe msaada kwenye maisha yao. Jioni ya leo nataka nikwambie, hata mimi nilikuwa huko duniani miaka kadhaa iliyopita, nilikuwa huko lakini sikuona msaada wowote. Nilikuwa huko sina Yesu, lakini sikuona msaada wowote kwenye maisha yangu. Niliishi maisha magumu vile vile, niliishi maisha ya taabu vile vile. Nilijitahidi sana hata kuwaendea waganga, nilijitahidi sana hata kuwaendea watu wengine ili wapate kunipa msaada, lakini sikuweza kupata msaada wowote mpaka nilipompata Yesu kwenye maisha yangu, akabadilisha maisha, akabadilisha historia ya maisha yangu mpaka hivi leo. Jioni ya leo ninataka kusema Yesu Kristo peke yake ambaye ukimpata Umepata msaada duniani, umepata msaada kwenye maisha haya, umepata msaada kwenye maisha ya kila siku unapoendelea kuishi. Nataka niseme mambo machache. Familia yetu miaka kadhaa iliteseka, ilihangaika sana wakati huo hatujampata Yesu. Mimi na ndugu zangu tukiwa bado na umri mdogo kidogo. Nakumbuka mimi nilikuwa darasa la 4 kama sikosei, na kaka yangu alikuwa amesogea kidogo darasa la 6, na wadogo zetu wengine walikuwa hawajaanza shule. Familia yetu ikaingia kwenye msukosuko mkubwa. Mama yangu akapata matatizo ya kuugua, na kwa sababu familia yetu ilikuwa inakwenda kanisani peke yake, lakini ilikuwa haijampata Yesu. Kuna tofauti ya kwenda kanisani na kumpata Yesu Kristo. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kanisani, na baba yangu alikuwa anakwenda kanisani siku ya Pasaka na Krismasi na mwaka mpya peke yake. Siku zingine alikuwa hawezi kwenda kanisani, na sisi tukawa tunaenda kanisani hivyo. Wakati ukafika mama yetu akaugua, akawa kwenye hali ngumu sana. Ninakumbuka yale maisha, familia yetu ilikuwa na kauwezo kidogo, na kwa sababu hatukuwa tumempata Yesu, mama aliendelea kuteseka zaidi ya miaka. Ninakumbuka mdogo wangu wa mwisho alikuwa bado hajaacha hata kunyonya, lakini mama alipougua, mdogo wangu yule tulianza kumlea sisi, na sisi umri wetu bado ni mdogo, tukaanza kumlea mdogo wetu, hajaacha kunyonya na mama ameugua na hakuna namna tena. Ukiwa kwenye dunia hii kuna mambo mengi sana. Ndio maana jioni ya leo nataka nilete ujumbe huu ya kwamba ukimpata Yesu umepata msaada, ukimpata Yesu umepata tegemeo, ukimpata Yesu umepata tumaini, ukimpata Yesu umepata mtetezi. Tuliishi kwenye wakati mgumu sana wakati mama yangu ameugua. Baba kwa sababu alikuwa mwenda kanisani na hakumpata Yesu, alianza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Akaenda kwa waganga wa kienyeji. Mganga wa kwanza akamwambia ya kwamba leta mbuzi hapa. Bahati nzuri tulikuwa na mbuzi zaidi ya 50 hivi, zilikuwa ni nyingi, nafikiri 60 karibu 70, zilikuwa mbuzi nyingi sana. Baada ya hapo akapeleka mbuzi wa kwanza. Alipopeleka mbuzi wa kwanza, mama yangu hakupata msaada. Akapeleka na mbuzi wa pili, mama yangu hakupata msaada. Akapeleka na watatu, bado msaada haupo. Baba akatabika, akahama mganga huyo, akaenda kwa mganga mwingine, na kwenyewe zikaanza kwenda. Na bahati nzuri waganga hawezi kukuagiza mihogo, hawezi kukuagiza matembele, hawezi kukuagiza mchicha, wala hawezi kukuagiza ndizi. Atakuagiza mbuzi au ng'ombe, atakuagiza kuku, maana waganga wa kienyeji wanapenda, ni walafi, wanapenda kula vizuri. Zikaenda na huko bado mpaka tukaishiwa, akawa yupo mbuzi hata mmoja kwenye zizi. Tulikuwa tunafuga sana kule kwetu, kuku na bata walikuwa ni wengi. Mbuzi wameisha, tukahamia kwenye bata na kuku. Bado hapakuwa na msaada wowote. Na kilichofuata baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa wadogo, hatujui uzuri wa Yesu, hatujajua, tulikuwa waenda kanisani, hatujaelewa uzuri wa huyu Yesu, hatujaelewa uzuri wa huyu Yesu anapokuwa anatangazwa, hatukuelewa. Vyote vikaisha kwenye familia na bado hatukupata msaada. Na mwisho wa siku baba yangu na mama yangu, mama akasema hiyo biashara ya mimi na wewe imeisha, kwa sababu waganga walimwambia baba, walimwambia mama ya kwamba mume wako mahawala zake ndio wanaokuloga wewe, ndio maana hautapona, kwa sababu hao mahawala wa mume wako ndio wanaokuloga wewe. Ikavunjwa Unisikilize vizuri. Ujumbe wangu nasema ukimpata Yesu umepata msaada. Mnisikilize. Hali ikawa ni mbaya sana kwenye familia. Mama yetu hayupo. Yupo anahangaika na magonjwa. Tukabaki na baba peke yake, ambaye na yeye alikuwa anafanya kazi, anakwenda kazini. Kwa hiyo tulilazimika kujua kupika mapema hata kabla ya umri wetu. Inakulazimu kwa sababu mpishi hayupo. Ujue kupika kwa sababu wa kukusaidia hayupo. Tulianza kupika tukiwa watoto wadogo. Tulianza kulea wadogo zetu, hata yule wa mwisho ambaye aliachwa na mama bado hajaachishwa hata kunyonya. Tulipata shida sana kwenye familia yetu. Lakini nataka nikwambie, miaka ilivyokuwa ikienda, tukaanza kusikia habari za Yesu Kristo akihubiriwa, habari za Yesu Kristo akitangazwa. Mimi na ndugu zangu wengine wachache tuliamua kuchukua maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana. Nikikumbuka tulivyoyapitia, laiti tungelikuwa na Yesu wakati huo, laiti tungempata Yesu wakati huo, angekuwa baraka kubwa kwenye maisha yetu. Lakini hatukujua, tukaingia kwenye wakati mgumu. Nataka nikuletee neno la Mungu. Ashukuriwe Yesu ambaye aliniokoa na leo niko hapa na kuhubiri habari njema. Ashukuriwe Yesu ambaye aliniokoa, akanipa neema ya kuokoka, akanipa neema ya kumwamini na kumpokea ndani yangu. Ndiyo maana niko hapa na kuletea habari njema. Hakuna msaada wowote duniani. Jana nilisema ya kwamba Mungu amemtuma Yesu kuja duniani ili kuja kuokoa kila mmoja atakayemwamini asipotee, awe na uzima, uzima wa milele. Jioni ya leo nataka nikuletee habari njema. Mimi naangalia sana watu ambao hawajampata Yesu. Ninaangalia wanavyotabika, ninaangalia wanavyoteseka, ninaangalia wanavyopata shida. Mtu anajitahidi sana kutafuta msaada mbadala ili apate kufanikiwa kimaisha. Lakini nataka nikwambie, pamoja na jitihada zote ambazo mtu anafanya, bado hajawahi kupata msaada. Hapa duniani msaada ni Yesu peke yake. Yeye alipokuja alibadilisha maisha ya watu. Yeye alipokuja aligeuza historia za watu. Yeye alipokuja alibadilisha maisha ya watu. Nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu, ile sura ya 4 na ule mstari wa 35, nianzie hapo. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu, upepo, dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye yeye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Nisikilize jioni ya leo. Wanafunzi wa Yesu, Biblia inasema alikuwapo akihubiri injili ya ufalme Yesu Kristo, akiwa pamoja na wanafunzi wake, akiwa ng'ambo ya bahari. Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, baada ya kuwa amehubiri Yesu Kristo, akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke twende ng'ambo. Biblia inasema wanafunzi wakamchukua Yesu vile vile alivyo, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo.
Wakaondoka wakaenda pamoja naye. Biblia inasema wakakichukua chombo wanakwenda
ng'ambo ya pili, wanavuka kwenda ng'ambo ya pili. Biblia inasema wakaanza kwenda. Wakati wanakwenda,
Biblia inasema Yesu alikuwa amelala. Yesu alikuwa amelala ndani ya kile chombo. Biblia inasema wakamchukua Yesu
vile vile kama alivyo ndani ya chombo, wakaanza kusafiri naye, wakaanza kwenda naye, wakaanza kutembea naye, wakaenda naye Yesu Kristo. Biblia inasema wamemchukua kwenye chombo hicho, wanatembea naye, wanaenda naye, wamemchukua ndani
ya chombo, wanakwenda naye, wanasafiri naye, Yesu akiwa amelala, naye Yesu yuko ndani ya chombo. Alipokuwa ndani ya chombo, alikuwa amelala chini ya sheti, Biblia inasema, lakini alikuwa pamoja naye, na wanafunzi wake wakamchukua
vile vile alivyo, wakaenda naye Yesu Kristo, wakaenda naye huyu Yesu mfalme wa wafalme, wakaenda naye.
Haleluya, haleluya. Wakasafiri pamoja na Yesu, Yesu akiwa pamoja nao katika chombo. Biblia inasema ikatokea dhoruba, kile chombo kikaanza kujaa maji, upepo wa mawimbi ukawa mkubwa sana. Biblia inasema ikatokea dhoruba kubwa ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Lakini habari njema ni kwamba katika ile safari yao wanafunzi wanasafiri, walikuwa pamoja na Yesu, walikuwa na Yesu katikati ya chombo hicho, walikuwa na Yesu ndani ya safari yao. Wakati wanasafiri, Biblia inasema Yesu alikuwa amelala, wako pamoja na Yesu, wanasafiri pamoja na Yesu. Hata dhoruba ilivyokuja kutokea, hata mawimbi yalivyokuja kutokea, Biblia inasema ikatokea dhoruba kubwa ya upepo, mawimbi yakaanza kukipiga chombo na chombo kikaanza kujaa maji. Biblia yangu inasema wanafunzi wa Yesu wakaanza kutabika, na kwa sababu wa Yesu Kristo wanafunzi wake wote karibia asilimia kubwa walikuwa wavuvi. Kina Petro walikuwa wavuvi, kwa hiyo walikuwa ni wataalamu ambao walikuwa wanajua namna ya kutoa maji, namna ya kuyatoa maji kwenye chombo. Biblia inasema wakaanza kutoa maji kwenye chombo, lakini upepo ulikuwa mkali, lakini upepo ulikuwa mzito, lakini upepo ulikuwa wa ajabu mno. Hawakuweza kushindana na ule upepo. Ndivyo hali iliendelea kuwa mbaya. Wakakumbuka ya kwamba ndani ya chombo hiki tunaye Yesu Kristo yuko hapa, tumembeba Yesu Kristo yuko hapa, tulimpata Yesu Kristo yuko ndani ya chombo, na kama yuko ndani ya chombo, acha twende tukamwamshe. Biblia yangu inasema hali imekuwa mbaya, maji yanakipiga chombo, chombo kinataka kuzama. Wakakumbuka ya kwamba wako pamoja na Yesu, wakakumbuka ya kwamba walimkaribisha Yesu ndani ya chombo chao, ndani ya safari yao. Na Biblia inasema ndipo wanafunzi wa Yesu wakaenda wakamwambia Yesu, wakamwamsha, wakamwona amelala. Biblia inazungumza inasema, wakamwambia Yesu Kristo ya kwamba Bwana, si vyema kuona tunaangamia. Yesu akaamka, akaamka Yesu Kristo, akaamka Yesu. Alipoamka, Biblia inasema akaukemea upepo, akaiambia bahari nyamaza. Nayo Biblia inasema bahari ikanyamaza, upepo ukakoma. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya safari yao walikuwa wamemwalika Yesu. Ndani ya safari yao Yesu alikuwa naye. Ndani ya Safari yao walikuwa na mtetezi, ndani ya safari yao walikuwa na msaada, ndani ya safari yao walikuwa na mtu wa muhimu sana. Biblia inasema hawakuweza kuangamia kwa sababu walikuwa na Yesu. Hawakuweza kuangamia kwa sababu walikuwa wamembeba Yesu Kristo. Ndani ya safari yao walikuwa na Yesu Kristo. Katika maisha yao walikuwa na Yesu Kristo. Dhoruba ilipoinuka, mawimbi yalipoinuka, upepo ulipoinuka, wakakumbuka ya kwamba ndani ya chombo hiki yuko mwanaume Yesu, yuko anayeweza kutusaidia, yuko anayeweza kutubadilisha, yuko anayeweza kututetea. Biblia inasema wakaenda wakamwambia Yesu Kristo, wakamwambia Yesu, wakamwamsha Yesu. Akaenda, wanapata shida wakati huo, wanapata shida wakati huo, wanawaza kuzama, wanawaza kuangamia. Lakini nitaka nikwambie, Yesu alipoamka, sehemu nyingine anawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Yesu, watu wamemfuata, wanamlalamikia Yesu, si vyema kwako, unaona upepo unazidi, mawimbi yanazidi, tunaangamia. Yesu alipoamka akaiambia bahari nyamaza, na upepo tulia. Biblia inasema kukawa shwari kuu na watu wa Mungu wakavuka. Nataka niseme kwenye maisha yako, mpate Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye huo msaada. Mpate Yesu kwenye maisha yako, yeye ndiye msaada. Watu wengi sana wanatabika na mambo ya dunia, wanamkataa Yesu, wanatabika na dunia, hawamtaki Yesu, lakini wanapata shida, wanateseka. Kwa nini? Kwa sababu walimkataa Yesu. Wanateseka kwa sababu hawamtaki Yesu. Wanaumia kwa sababu hawamtaki Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakagundua siri ya kwamba lazima katika safari tusafiri pamoja na Yesu. Katika safari yetu ya kwenda ng'ambo tusafiri pamoja na Yesu. Na mimi nimekuletea ujumbe huu ya kwamba unaposafiri kwenye maisha haya ya dunia, safiri pamoja na Yesu. Unaposafiri kwenye maisha ya biashara yako, safiri pamoja na Yesu. Unaposafiri kwenye maisha ya ndoa yako, safiri pamoja na Yesu. Unaposafiri kwenye maisha ya elimu yako, safiri pamoja na Yesu. Unaposafiri kwenye maisha ya kazi yako, safiri pamoja na Yesu. Yesu ni mtuliza dhoruba. Yesu ni mtuliza mawimbi. Yesu ni mtuliza mabaya. Yesu ni mtuliza magonjwa. Yesu anaondoa matatizo kwenye maisha ya watu, kwenye familia ya watu. Usafiri pamoja na Yesu Kristo, maisha yako yanakuwa salama. Ukisafiri pamoja na Yesu Kristo, maisha yako yanabadilika. Ukisafiri pamoja na Yesu Kristo, historia ya maisha yako inabadilika. Kwa nini? Kwa sababu unaye Yesu Kristo. Yeye ni mtetezi wako, yeye ni tumaini lako. Wakati wachawi watakapoleta mabaya, Yesu atakuwa kinga yako. Wakati watu wabaya watakapokuletea mabaya, Yesu atakuwa msaada wako. Wakati watu wabaya wanapanga kukuua, Yesu atakuwa msaada wako. Wakati watu wa giza wanapanga kukushambulia, kuishambulia biashara yako, kushambulia kazi yako, kushambulia ndoa yako, Yesu atakuwa msaada. Kwa nini? Kwa sababu umempata msaada. Bila kuwa na Yesu Kristo, ndoa itaharibika. Bila kuwa na Yesu Kristo, maisha yataharibika. Bila kuwa na Yesu Kristo, huwezi kufika kwenye hatima yako. Bila kuwa na Yesu Kristo, mauti itakuandama. Bila kuwa na Yesu Kristo, mabaya yatakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini ukimpata Yesu jioni ya leo, mauti yako. Ukiwa na Yesu Kristo, wanapanga kukuua. Ukiwa na Yesu Kristo, Yesu atakusaidia, Yesu atakulinda, Yesu atakuepusha. Wengine wanapanga ajali, lakini Yesu Kristo ukiwa naye, yeye atakusaidia. Nisikilize jioni ya leo, nimekwambia ya kwamba ukimpata Yesu Kristo, yeye ni msaada, yeye ni msaada wako. Bila Yesu Kristo hakuna msaada duniani. Bila Yesu Kristo hakuna mtetezi duniani. Ndiyo maana ninakushauri jioni ya leo ya kwamba umpate Yesu Kristo. Wakati watu wabaya wanapanga mauti yako, wanapanga ajali, wanapanga mabaya, lakini Yesu yupo kukutetea, yupo kukupigania, yupo kukusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya.
Jioni ya leo nataka nikupe shuhuda chache. Hivi karibuni nimenusurika kifo kama mara mbili, kupata ajali kubwa na mbaya, lakini nimemwona Yesu Kristo. Yesu ni wa ajabu sana, na nilikuwa natafutwa mimi pamoja na mke wangu. Watu wa giza wamepanga mabaya juu yetu, wamepanga mauti juu yetu. Na nataka nikwambie, huyu Yesu, ndio maana nasema hakuna msaada duniani isipokuwa Yesu Kristo. Yeye ni mtetezi. Jioni ya leo, mnielewe watu wa Mungu, bila Yesu hauna msaada. Tunasafiri, tunaenda mahali fulani, niko na mke wangu kwenye pikipiki, naendesha pikipiki, naenda kusalimia mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa mgonjwa. Wakati ninaenda nafika sehemu ya kukata, na nimeshaonyesha zile taa za kukata kwamba mimi nakata huku, lakini mbele yangu kuna mtu wa bodaboda anakuja, lakini pia sijaona gari ya kwamba kuna gari mbele inakuja. Nataka kukata yule boda, nataka kuingia. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu nitake kurudi huko barabarani, lakini Yesu alivyo mtetezi, ile gari nilikuwa sijaiona. Na mimi Mungu alinisaidia, sikuweza kurudi huo upande wa gari lililokuwa mbele yangu. Nilisikia limepita wakati huo watu wameshalia. Usiku ilikuwa kama saa 1 hivi. Watu wanalia, wanajua nimekufa, wanajua nimegongwa na ile gari. Yesu ni wa ajabu sana. Yesu ni wa ajabu sana. Ndio maana niko hapa na kuhubiri. Watu walikuwa wamepiga kelele mbele yangu, kulikuwa na bajaji na shusha abiria, watu wamepiga kelele, wanasema jamani, watu wamekufa. Gari lilipita pembeni yetu, mimi na mke wangu tuko salama, hata leo niko hapa na kuhubiria. Hiyo yote sio kwa sababu ya akili, hiyo yote ni kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye nilimpokea, akasema kokote utakakokwenda nitakuwa pamoja na wewe, popote utakakokwenda nitakulinda, kokote utakakokwenda nitakutetea, kokote utakakokwenda macho yangu yatakuwa pamoja na wewe. Niko hapa jioni ya leo na kuhubiri. Ndio maana ukiniambia nimwache Yesu, takuuliza maswali mengi, niende wapi? Nitakuuliza niende wapi? Kwa sababu siwezi nikamwacha Yesu. Nimeshaona uzuri wa Yesu Kristo, nimeona uzuri wa Yesu. Wengi wanakufa kwa ajali, lakini si kwa sababu zimepangwa kwamba ni Mungu alipanga. Hapana, mambo mengine ni ya kutengenezwa, mambo mengine yanatengenezwa. Watu wanakufa na tunaenda pale tunapiga ibada na tunamwambia Mungu, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe hata Mungu hajahusika na hilo. Wachawi wametoa, tunasema Bwana ametoa. Amerogwa tu na ajali, akatengenezewa ajali. Lakini ukimpata Yesu, ukimpata Yesu umepata msaada mkubwa. Wakatengeneza ajali nyingine. Ninaenda mjini pamoja na mke wangu vile vile. Yaani walitaka watuue mimi na mke wangu, alafu watoto wabaki yatima. Yesu anasema niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari, nitakulinda, nitakutetea. Naenda pia, niko kwenye pikipiki, naendelea. Mimi niko kwenye barabara kubwa, lakini kuna mtu mwingine mwenye gari anataka kukata kuingia barabarani. Sasa kwa kanuni ni kwamba aliyeko barabara kuu inayonyoosha huyo ndio anatakiwa aendelee kupita. Jamaa mmoja yuko kwenye gari yake Kluger, anapiga simu wala hata habari. Mimi napita namna hii, jamaa anaingia. Mkono wa mke wangu ulishika lile bonnet la gari yake. Watu walishapiga kelele, jamani, watu naua. Hey, Yesu ni wa ajabu. Alikamata ile gari tukapita salama. Na Yesu ni mwema, tuko hapa tunakuhubiri habari njema. Nimemwona Yesu kwenye mambo mengi sana akinisaidia. Nimemwona Yesu kwenye mambo mengi akinisaidia. Hiyo yote si akili yangu, ni kwa sababu katika kusafiri kwangu niko na Yesu, katika kutembea kwangu niko Na Yesu katika kuishi kwangu niko na Yesu, sijawahi kumwacha Yesu. Nilimkaribisha na kumpokea kwenye maisha yangu, nikasema nitatembea na wewe, nitaishi na wewe kokote nitakakokwenda. Yesu anasema niko pamoja na wewe. Ndio maana wanafunzi wa Yesu Kristo nao wakajua ya kwamba siri kubwa ni kumpata Yesu Kristo, acha tumbebe kama alivyo. Wakasema, Biblia inasema wakamchukua kama alivyo, wakaenda pamoja naye kwenye safari yao. Biblia yangu inasema wakati wanakwenda, dhoruba ilipotokea, wakajua tunaye Yesu, wakaenda kumwamsha tu. Yesu akasimama akawaambia upepo tulia na bahari nyamaza. Kukawa shwari kuu. Mpate Yesu jioni ya leo, mpate Yesu jioni ya leo, mpate Yesu jioni ya leo. Yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye kimbilio lako. Ukimpata Yesu, Yesu naye akaenda hapo. Biblia yangu inasema alipoenda mahali hapo akamkuta mtu mmoja alikuwa na mateso kwa miaka mingi sana, miaka 38. Huyo mtu anateseka, na kwa sababu ya hakuwa na msaada, hakuwa na mtu wa kumsaidia. Yesu alipofika mahali pale akajua ya kwamba mtu huyu amekaa mahali hapa kwa muda mrefu sana, amekaa mahali hapa kwa muda mrefu na hakuna mtu wa kumsaidia. Yesu akatembelea pale akamkuta huyo mtu akamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Yule mtu akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka, wala malaika wa Bwana anaposhuka, sina mtu wa kuniweka birikani na mimi nikapata kupona. Ndugu zake wamemwacha, wamemweka mahali pale miaka 38, wameuguza mpaka wakachoka, wanaona mtu huyo haponi, na wakambeba kumpeleka pale. Miaka mingi anateseka, miaka mingi anataabika, wakamchukua wakampeleka pale, wakasema hapa ndipo eneo la watu wanapona. Ameugua, ameteseka. Kama alikuwa na mke amekimbia, kama alikuwa na ndugu amemchoka kwa muda wa miaka mingi sana, ndugu zake wakamtelekeza tu, wakasema potelea mbali, kwa sababu hatuna namna, kama ni wakufa acha afe tu. Wakamwacha mahali pale. Biblia yangu inasema Yesu Kristo alipotembelea pale akamkuta mtu huyu ana muda mrefu, ana mateso ya muda mrefu. Biblia yangu inasema akamuuliza swali moja tu, ndugu yangu, je, unataka kuwa mzima? Yule mtu akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka. Wakati malaika wa Bwana anaposhuka akaingia kwenye maji, akitoka anaingia mtu mwingine mwenye unafuu wa ugonjwa wake, akiingia akitoka anakuwa mzima. Yesu akamwambia, mimi nimekuja kukusaidia, maana nimeona hauna msaada, nimekuja kukusaidia, nimeona hauna mtu wa kukusaidia. Na alikweli yule mtu miaka 38 mpaka waliokuwa wanamuuguza wote wamekata tamaa, lakini habari njema ni kwamba Yesu hawezi kukata tamaa. Yesu hawezi kumkatia tamaa mtu, haijalishi ameteseka kwa muda gani, haijalishi ameishi mateso ya muda gani, haijalishi amepata shida ya muda gani, yeye ni mwenye upendo, yeye ni mwenye upendo. Anawapenda Watanzania, anawapenda watu wa Ngara, anawapenda watu wa Ngara. Ndiyo maana amenituma nije na mimi nimlete Yesu huyu, nimtangaze habari zake kama alivyomsaidia yule ndugu pale Yerusalemu, alikuwa amepooza miaka 38. Yesu yupo hapa jioni ya leo
kukusaidia. Yesu yuko hapa jioni ya leo kukusaidia. Haleluya, haleluya. Yuko hapa jioni ya leo kukusaidia. Yeye aliyesaidia wengi, yeye aliyeponya wengi, yeye aliyesaidia wengi, aliyewatetea wengi, yuko hapa ili akusaidie. Sema amina kubwa yenye uhai. Sema amina kubwa yenye uhai.
Haleluya, haleluya. Yesu yuko hapa jioni ya leo. Biblia inasema alipofika pale Yesu Kristo, maandiko yananiambia yule ndugu analalamika, sina msaada. Hakujua ya kwamba Yesu ndiye msaada na kwamba huo msaada umekuja kwake. Kama ambavyo watu leo hawajui, tumemleta Yesu aliye msaada. Tunatangaza injili ya Yesu Kristo inayookoa, ili umpate Yesu Kristo, ili upate msaada kwenye maisha yako, umpate Yesu Kristo upate baraka kwenye maisha.
Yako jioni ya leo na kutangazia ya kwamba huyu Yesu aliyemsaidia yule mama alikuwa anateseka mahali pale miaka 38, yuko hapa anatafuta aliyeteseka, yuko hapa anatafuta mtu ambaye anataka safiri pamoja naye. Yesu ndiye msaada peke yake. Ukisafiri naye, ukimpata Yesu, haijalishi unasali au hausali, lakini lazima umpate Yesu Kristo kwenye maisha yako. Ukishampata Yesu umepata msaada. Ukishampata Yesu umepata mtetezi. Yule ndugu akaambiwa, simama sasa, jitwike godoro lako uende zako. Biblia inasema aliyeteseka miaka 38 akabeba godoro akaweka begani, akaanza safari, akaanza safari. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na msaada, kwa sababu amekutana na awezaye kumsaidia, amekutana na awezaye kumpa msaada. Akamwambia inuka, beba godoro lako. Akapona saa ile ile, akaweka godoro, akaanza kwenda, anatembea kwenda nyumbani. Biblia inasema ilikuwa siku ya Sabato ile, akakutana na watu ambao wametoka kanisani siku ya Sabato, wanamwambia hey, kwa nini leo mnajitwika godoro? Leo ni siku ya Sabato. Naye akasema miaka 38 sijaweza kuinuka, nimepooza. Leo Yesu nimekutana naye aliyenifanya kuwa mzima. Akamwambia ya kwamba yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye ameniambia jitwike godoro lako uende zako, na mimi naenda zangu nyumbani. Watu wapo wavunja moyo, wakatisha tamaa ili usimpate Yesu, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu Kristo peke yake yeye ndiye msaada. Sema amina kubwa yenye uhai. Watu wanakwambia usiende, watu wanaohubiri Injili usiende. Ni kama yule mtu watu wanamwambia kwa nini unajitwika godoro? Miaka 38 amepata msaada, amepata msaada miaka zaidi ya 38 ameshapata msaada. Alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kubeba chochote, alikuwa hawezi kubeba kitu chochote, lakini amempata Yesu Kristo. Yesu akambadilisha maisha yake. Jioni ya leo nataka niseme na wewe dakika chache hizi ya kwamba yuko Yesu Kristo tunayemtangaza mahali hapa. Ukimpata moyoni, ukimpata kwenye maisha yako, ukimkaribisha kwenye maisha yako, atakuwa msaada, atakuwa mtetezi, atakuwa mponyaji, atakuwa kimbilio lako. Hautapata shida. Watu wengi mambo yanaharibika kwa sababu hawana Yesu. Uko mtu kwenye ndoa unataka kukimbia ndoa yako kwa sababu hujampata Yesu. Mambo yameharibika, unaweza kukimbia, unaweza kutoroka. Nimeleta habari njema za Yesu Kristo. Ukimpata huyu Yesu, yeye ni kila kitu kwenye maisha, ni mtetezi kwenye maisha. Sema amina kubwa yenye uhai. Katika kusafiri kwangu kwa safari za kihuduma, nimemwona Yesu akisaidia watu wengi sana. Unapomkaribisha Yesu kwenye maisha yako, unapompokea Yesu kwenye maisha yako na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna mambo yanabadilika kwenye maisha. Wenzio pia hatukuwa hivi tulivyo. Wenzio pia hatukuwa hivi tulivyo. Tulikuwa huko huko, lakini tangu tumempata Yesu amebadilisha maisha yetu. Amebadilisha maisha yetu. Ndio maana tuko hapa tunakuhubiri jioni ya leo. Mpate Yesu atulize dhoruba yako. Dhoruba yako ni nini kwenye maisha? Dhoruba yako ni nini kwenye maisha yako? Kila dhoruba ulionayo, mpate Yesu Kristo, mtuliza dhoruba, mnyamazisha upepo, atulizae dhoruba. Mpate Yesu Kristo. Ukishampata, inawezekana dhoruba yako ni magonjwa, inawezekana dhoruba yako ni umaskini, inawezekana dhoruba yako ni kwenye ndoa, inawezekana dhoruba yako ni kwenye mambo ya kifamilia. Yuko Yesu Kristo awezaye kutuliza dhoruba. Yuko Yesu Kristo awezaye kutuliza. Yeye ndiye msaada wa kila jambo, ni Yesu peke yake. Nimekutana na watu wengi sana kwenye huduma hii. Kutana na wadada wanasema, mimi nina miaka mingi sijawahi kuolewa, umri wangu mkubwa.
Uponyaji.
Asante kwa sababu ya uzima. Watu wako hawa wana shida ya miguu. Miguu inawaka moto, miguu inauma. Bwana, natangaza uponyaji kwa ajili yao. Natangaza uzima kwa ajili yao. Ninaamuru sasa kila mateso kwenye miguu yao, kukanyaga mitego ya kichawi, kukanyaga mitego ya kila namna waliotegwa njiani, na mashambulio yote ya kichawi kwa jina la Yesu, mashambulio ya nguvu za giza, mashambulio kwenye miguu yao, kwenye magoti, kwenye miguu, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Natangaza uzima kwa jina la Yesu. Ewe pepo la mateso ya miguu, ewe pepo la mateso ya miguu, toka, achia miguu ya watu hawa, toka, achia miguu yao. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Natangaza uzima kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwenye miguu yako. Pokea uzima kwenye miguu yako. Mateso yakuachie. Pokea uzima kwenye miguu yako. Mateso yakuachie. Pokea uzima kwenye miguu yako. Mateso yakuachie. Pokea uzima. Miguu kuwaka moto, toka kwa jina la Yesu. Moto kwenye miguu, toka kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwenye miguu yako kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwenye magoti yako na miguu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Funguka uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Nani alikuwa hapa na alikuwa anasikia miguu inamuuma? Nani alikuwa hapa na anasikia maumivu kwenye miguu? Haya, cheki miguu yako, cheki, sikiliza. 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 Hebu sema, unasema
Nilikuwa sikunji hata mguu, sasa hivi nakunja mguu.
alikuwa hawezi kukunja mguu, sasa hivi unakunja. Unakunja. Hebu kunja kabisa hivi tuone. Hivi unaweza kukimbia hapo kidogo? Unaweza kukimbia? Hebu achieni njia hapa, kimbie bibi kwenda pale na arudi. Hebu kimbie. Hebu kimbia. Hebu kimbia. Hebu kimbia. Haya, rudi, inatosha, rudi, kimbia. Alikuwa hawezi kukunja miguu. Miguu inawaka moto na alikuwa hawezi kuikunja. Natangaza uzima mkamilifu juu yako kwa jina la Yesu. Usiteseke tena kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Nani mwingine alikuwa anasikia maumivu ya miguu? Unasikiaje sasa hivi? Sasa hivi ni angalau. Mimi nataka uniambie nimepona, sitaki kusikia kaangalau. Bado unasikia wapi?
Nimetoka.
Unaweza na wewe ukakimbia. Haya, mwachieni njia hapo. Mwachieni njia. Hebu kimbia. Anasema vimetokamo, na kweli vimetokamo. Rudi, kimbia tena. Pigia Yesu makofi mazuri zaidi. Asante, Mungu awabariki. Mwingine nani? Mwingine nani? Unasikiaje? Ulikuwa hapa unasikia miguu inauma. Na sasa umepona kama hao wabibi hapa wamepona, wamama hao wamepona. Mama, mnaweza mkarudi kuketi. Wale wenye miguu rudini mkaketi. Wale mnaotembelewa na vitu, haya kazi ni kwenu hapa, sogea. Mnaotembelewa na vitu kichwani, tumboni, migongoni, wapi vinatembeaga vitu. Yaani wewe ni barabara ya lami, kuna vitu vinatembea humo ndani. Yes, leo upone kwa jina la Yesu. Sema amen. Wote mnatembelewa na vitu. Oh, Yesu wanje. Sema katika jina la Yesu, ninakataa kutembelewa na vitu kwenye mwili wangu, kwenye tumbo langu, kwenye kichwa changu, kwenye kifua changu, kwenye tumbo langu, kwenye mgongo wangu, kwenye miguu yangu. Kwa jina la Yesu ninakataa kila nguvu za giza zinazonitembelea kwenye mwili wangu. Kuanzia sasa nimewakataa mapepo, majini, mashetani, toka niachie kwa jina la Yesu. Na Pokea uponyaji na pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Funika macho hivyo hivyo nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa kuna vitu kwenye miili yao vinatembea, kuna nguvu zinatembea ndani yao. Neno lako limesema kila pando usilolipanda wewe litang'olewa, ikiwa ni mizimu, ikiwa ni mapepo, ikiwa ni majini, ikiwa ni mashetani na nguvu zote za giza. Naamrisha sasa, naamrisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naamrisha sasa vitu vyote vinavyotembea kwenye vifua vyao, kwenye vichwa vyao, kwenye vifua vyao, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nguvu zote zinazowatembelea toka, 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 achia kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayokutembelea ikuachie kwa jina la Yesu. Napiga nguvu za giza zote, toka ndani ya mama huyu, roho za kuzimu, vitu vyote vinavyotembea, toka, nenda, toka, mwachie kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, toka, achia katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka, usirudi tena, toka vitu vyote vinavyotembea kwenye mwili huu. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, achia kwa jina la Yesu. Vitu vyote vinavyotembea kwenye mwili vikuachie, vikuachie kwa jina la Yesu. Vyote vinavyokutembelea vikuachie. Kila kitu kinachokutembelea kikuachie, kwenye tumbo lako, kwenye kichwa chako, kwenye kifua chako. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Mateso mwisho, mateso mwisho, mateso mwisho. Toka kwa jina la Yesu. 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 Naomba sasa wahudumu wawepo hapo. Nguvu za giza naamrisha, kama hakuna wahudumu, haya wachungaji, kazi ni kwenu. Nguvu za giza, kama mjaandaa wahudumu, wachungaji mje mkemee hapo. Naamrisha nguvu za giza, mizimu yote, mapepo yote, toka, achia, toka, achia. Ewe pepo unayetembea kwenye mwili wa huyu mama, toka, achia kwa moto, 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 mizimu yote, mapepo yote, moto, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie. Endelea kukemea hapo. Ambaye sijamgusa ni nani? Pokea uzima kwa jina la Yesu. Funguka, nguvu za giza zikuachie. Kila roho inayokutembelea naachilia moto kwa jina la Yesu ikuachie. Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima. Kila nguvu inakutesa toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa moto wa Yesu. Toka, achia kila pepo wanaotembea kwenye kichwa cha dada huyu, kila nguvu ya giza inayotembea kwenye kichwa cha dada huyu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Vitu vyote, sauti zote zinazosikika kwenye kichwa cha binti huyu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka kila pepo. Natangaza moto kwa jina la Yesu. Natangaza moto kwa jina la Yesu. Natangaza moto kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Nimefunga hizo nguvu zote zinazotembea juu yako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Nendeni, kila nikikuombea unaenda. Katika jina la Yesu natangaza uzima juu yako. Pepo wote wanaokutembelea wakuachie, nguvu za giza zikuachie. Toka, nguvu za giza zikuachie. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Kila nguvu ya giza toka, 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 toka. Nenda mwachie, nenda mwachie, toka ndani yake, toka mwachie. Mizimu, mapepo, majini, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Pigwa Mwachie moto, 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 pepo, moto, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, nenda mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima juu yako kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zikuachie, mateso yakuachie. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Roho za giza zikuachie, mapepo wakuachie. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji na uzima. Kila nguvu ya giza ndani yako, roho za mateso ndani yako, roho za kuzimu ndani yako, natangaza moto, moto, moto kwa jina la Yesu, moto. Toka ndani ya binti huyu, toka roho za kuzimu, toka mateso yote, toka magonjwa yote kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji juu yako. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Wale nimemaliza kuwaombea mnaenda, lakini wale wenye vitu vinavyotembea sawa sawa, kesho mje hapa mtuambie kama kuna kitu kimekutembelea. Naamini Bwana amekuponya. Wengine nimeshawagusa. Yule dada, mlete huyo mtoto. Sogeza mtoto hapa. Baba, katika jina la Yesu natangaza ukombozi juu ya mtoto huyu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa moto wa Yesu Kristo. Ninamfungua mtoto huyu kutoka kwenye kifungo cha pepo la kifafa, pepo kuanguka. Toka kwa jina la Yesu. Natangaza ukombozi juu ya mtoto huyu. Ninatangaza kuipiga roho ya degedege, pigwa roho ya ububu. Ewe degedege uliosababisha ububu wa mtoto huyu, natangaza moto kwa jina la Yesu juu yako. Toka, achia pepo wote, ninawapiga kwa jina la Yesu. Naachilia moto juu yenu. Kila madhabahu huyu, kila mabaya yaliyohusika kwa mtoto huyu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pepo degedege, achie mtoto huyu, achie mtoto huyu, achia viungo vyake, achia mwili wake. Ninatangaza moto juu yako, achia na kinywa chake. Shikilie vizuri, mwachie kinywa chake kwa jina la Yesu. Pepo bubu, toka, toka, achia ulimi wa mtoto huyu, achia ulimi wa mtoto huyu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nimefunga pepo la degedege, nimefunga roho ya kuanguka, nimefunga roho ya ububu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia kinywa chake. Ninamtoa kwenye madhabahu zote za giza, namtoa kwenye madhabahu zote za mateso. Mtoto huyu ataanguka tena, na ninafungua kinywa chako. Funguka, funguka. Toka mwezi wa tatu huongei, na kikomboa kinywa chako kwa damu ya Yesu, na komboa ulimi wako kwa damu ya Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kinywa chako kwa jina la Yesu. Nimetangaza ukombozi juu yako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nimefunga roho zote za kuanguka, funga pepo la degedege na kifafa, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka pepo degedege, toka pepo uziwi na ububu kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua mtoto wewe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Nimekufungua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninatangaza hautaanguka tena. Nimekomesha hayo mateso yasirudi kwako tena katika jina la Yesu. Pokea uponyaji na uzima. Pokea uponyaji na uzima kwa jina la Yesu. Amen. Nenda. Kama alikuwa umesema anaanguka kila siku, kila siku usiku saa 8.
Saa 8 zikifika lazima jiinue tena.
Ninafunga kila pepo na uchawi ulioachiliwa kwenye muda saa 8 za usiku. Kila aina ya uchawi na kila aina ya pepo wanaomfuata mtoto huyu, natangaza kwa jina la Yesu. Anaitwa nani? Natangaza kwa jina la Yesu, pepo wote Mliomkamata Ezra na mnakuja saa 8 za usiku, ninaachilia moto juu yenu, na wote mliomchukua Ezra popote mlikomweka na kuleta kumbadilisha, leo namkomboa Ezra, namtoa kwenye makaburi na mapango, namtoa kwenye mashimo na vilinge vyote vya kichawi na kipepo. Saa 8 za usiku, Ezra, kwa jina la Yesu hautaanguka. Ezra, kwa jina la Yesu hautaanguka. Ezra, kwa jina la Yesu, saa 8 za usiku hautapata pepo wa kifafa, pepo degedege hatarudi tena kwako. Nafunga hiyo nguvu kwa jina la Yesu na kukomboa Ezra na kutoa kwenye mashimo na kwenye mapango, kwenye vilinge vyote vya kichawi, vya kiganga, vya kishirikina, na kukomboa kwa damu ya Yesu. Narejesha ufahamu wako, narejesha kinywa chako, sauti yako kuanzia sasa, na kukomboa. Hautateswa tena saa 8 za usiku. Nimefunga masaa yote toka sasa mpaka kesho asubuhi. Nimefunga hiyo milango ya saa 8 za usiku ya mateso juu ya Ezra. Pepo anayemvaa Ezra, toka, usirudi tena. Namfunika Ezra kwa moto, namfunika kwa moto, namfunika kwa moto, namfunika kwa moto, namfunika kwa moto. Iwe kwako kwa jina la Yesu, amen. Kesho uje hapo tuambie. Sawa sawa. Nani amebaki? Shida gani? Mnaumwa nini? Baba, katika jina la Yesu, ninafunga kila roho za mateso juu ya mtoto huyu. Ninarudisha mgongo wake kila anapojisaidia. Hiyo roho kwa jina la Yesu, uchungu wa kipepo, uchungu wa mizimu, uchungu wa majini, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka kwenye tumbo la mama huyu, toka na usirudi tena. Nimekufunga tangu sasa, usirudi tena kwa jina la Yesu. Pokea uzima na tumbo lako likae sawasawa katika jina la Yesu, uwe mzima. Amen. Kesho tuletee ushuhuda. Sawa sawa. Mungu akubariki. Kanasema kanaumwa nini? Oh, Baba, namkomboa mtoto huyu, ni mtoto yatima. Mungu uliye hai, unawapenda yatima. Mtoto huyu amekuwa na tatizo la kutapika na kukohoa. Naomba neema yako kwa ajili ya mtoto huyu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji kwa mtoto huyu, natangaza uzima kwa mtoto huyu. Roho ya kutapika na kikohozi natangaza kuiharibu kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayeleta mateso kwa mtoto huyu, mwisho leo kwa jina la Yesu, na kukomesha kwa jina la Yesu. Mungu, pokea sifa na heshima, uwalinde usiku wa leo, uwatetee, uwapiganie, uwatunze, ule mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao. Natangaza baraka juu yao, natangaza ulinzi juu yao, natangaza neema juu yao usiku wa leo. Uwe ni usiku wa baraka. Mungu, kwenye viwanja hivi tunatangaza nguvu zako na ufalme wako endelee kusimama mahali hapa, na neema yako kubwa ikapata kufunika viwanja hivi katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mengi zaidi. Pigie Yesu makofi ya furaha.